Mheshimiwa Mohamed Said Issa atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili nami nichangie katika miswada hii miwili ambayo iko hapa mbele yetu leo. Mheshimiwa Spika, mimi nitachangia sehemu moja tu ya mswada wa Fair Competition Amendment Act ya 2024. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 na ya 5 imerekebishwa katika mswada huu katika kifungu cha 5, 6 na 8(3), ambapo Mheshimiwa Spika, katika kuunganisha biashara, muunganiko wa makampuni ulikuwa una ukomo wa asilimia 35 ndio ambao ya kuhodhi soko. Mheshimiwa Spika, katika amendment hii mimi kama mjumbe wa kamati tulishauriana na tukaona kwamba sisi tuko nyuma ukilinganisha na mataifa ambayo yametuzunguka. Hivyo makampuni yale makubwa ambayo yanataka kuhodhi soko, ambayo yanataka kufanya biashara na sisi, tukaona kwamba haivutiki kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliishauri serikali na tunashukuru Mheshimiwa Waziri na timu yake walivyokuja walitukubalia kwamba asilimia 35 ipande mpaka asilimia 40, ambayo wawekezaji kutoka nje sasa, kwa sababu tujue kwamba wawekezaji wanapokuja si wote wanakuja na kitu kipya. Wakati mwingine wanakuja kuungana na makampuni mengine kufanya biashara, wengine wananunua makampuni. Sasa wakiona kwamba soko lile, ile kampuni ambayo ilikuwa tayari ina soko, yani ina goodwill katika soko, haiwezi, yani iko zaidi ya asilimia 35, wanakuwa hawawezi kuingia pale kwa sababu watakutana na sheria hii. Tukaona kwamba tusogee mbele mpaka asilimia 40 ili kuvutia wawekezaji wetu waweze kufanya biashara vizuri. Mheshimiwa Spika, niende kwenye ibara ya 13. Mheshimiwa Spika, hii inaelezea suala la price indicator and display. Mheshimiwa Spika, wajumbe wengi wamechangia hapa na mimi kama mjumbe wa kamati nilikuwepo kwenye majadiliano na serikali na jambo hili tulijadili vizuri. Mheshimiwa Spika, kwanza ieleweke wazi, sheria hii ilikuwepo kama ilivyo na wakati ule ilikuwa inatekelezwa, lakini baada ya kuonekana kwamba haina uhitaji tena, utekelezaji wake ukawa hauna nguvu. Wakati ule tunapanga mawe kutafuta sukari, mchele na vitu vingine muhimu. Kwa hiyo sheria hii inalenga zaidi kwanza kwa vile vitu muhimu, bidhaa adimu, lakini pia kwa wale wenye biashara kubwa kubwa. Lakini pia sheria hii sio kwamba inamlinda mlaji tu. Sheria hii pia inamlinda hata ona wa biashara, kwa sababu nitoe mfano mmoja. Mwenye biashara hayupo, amemwachia mtu labda anauza nguo, amemwachia uza 10,000, anauza 15,000, biashara haiendi, biashara zinakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili tukaona kwamba ni vizuri liwepo la price display. Lakini wakati tunajadili, Mheshimiwa Spika, jambo hili la biashara ndogo ndogo lilikuja na sisi tulishauri serikali kwamba biashara hii ya ndogo ndogo kama mama ntilie na machinga na watu wengine ambao wana mitaji midogo, itakuwaje katika kudisplay jambo hili? Hili itakuwa sio sahihi. Lakini tulikubaliana na serikali kwamba katika sheria huwezi kuexclude hii, awemo huyu asiwemo, lakini sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Kwa maana hiyo tukakubaliana iwepo hii, lakini kwa haraka sana waziri atunge kanuni ambayo itakuja kumweka kwamba mfanyabiashara mwenye mtaji kuanzia 0 mpaka milioni 5 awe haguswi na sheria hii. Ndio tulivyokubaliana na serikali ilikubali ilivyokuja hapo na wakasema watatunga sheria hii. Sasa ni jambo la kushangaza kwamba watu wanafikiria kwamba mpaka machinga ambaye ameshika vitu vyake kule hivi, Mama Samia ameamua kumtoa mwanamke ndoo kichwani, leo aje alete disaster kwa mama ntilie.
Kwa machinga ambao hao ndio anawalenga kuwaletea maisha mazuri. Jambo hili mimi siamini kwamba hata Mama Samia angeweza kwenda kusaini mswada huu. Mimi naamini kwamba serikali yetu hii ina mpango bora wa kumlinda mlaji na pamoja na
Taarifa. Mheshimiwa Mohamed Said Issa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba nimpe taarifa kaka yangu pamoja na mchango mzuri anaoendelea nao. Kwanza, taratibu za utungaji wa kanuni hazimruhusu waziri kuanzisha jambo ambalo halijaanzishwa kwenye sheria mama. Kwa hiyo anavyosema kwamba wafanyabiashara wataenda kuwa categorized kwenye kanuni, kama sheria mama haijawa categorize kwamba hawa hawatakuwemo, waziri hawezi kuwa na mamlaka ya kuwaondoa wafanyabiashara baadhi akawaacha wengine. Kwa kama hilo lilikuwa ndio wazo lao kama kamati, litakiwa liwe established kwenye sheria mama ambayo ndio tunaipitisha leo.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata taarifa hii, lakini hii taarifa siipokei kwa sababu hii taarifa inajibiwa na mchango wa mwenyekiti wangu pale Deo kwa kuonyesha kwamba serikali tayari imeshaleta schedule of amendment ambayo inakuja kuingia sasa kwenye sheria mama. Inawezekana hakuwepo wakati au alikuwa hasikilizi wakati Mheshimiwa Deo anachangia. Kwa hiyo siipokei ili muda wangu usiende kule. Mheshimiwa Spika, kiukweli jambo hili lina mawazo mazuri na kudisplay. Kwa mfano kuna bidhaa kama sukari. Tunategemea kutakuwa na price indicator ya bidhaa muhimu. Sasa kama tukimkuta mtu ana biashara pale hakufanya indicator na ukisema anafanya ulanguzi utakuwa huwezi kumkamata yule. Lakini tunasema kwamba kuna bidhaa muhimu lazima ziwe na price indicator and display, na ndiyo kinafanyika. Lakini kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kama machinga, mama ntilie na bodaboda, hawa schedule of amendment itakuja kuwa exclude hapo, ambayo ni sheria mama kama alivyosema Mheshimiwa Salome Makamba. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine nilitaka nichangie kwenye ibara ya 17 katika kifungu cha 59 na 60. Hichi imeweka adhabu katika makosa ya biashara, masharti ya kukiuka biashara. Jambo hili Mheshimiwa Spika, ni kengele ngapi? Mheshimiwa Spika, jambo hili sisi tuliliona na serikali ilikuja na adhabu ya makosa haya kwamba kuna kampuni, watu wa kawaida ambao ni wale wafanyabiashara wa kawaida ambao hawakuwa registered au hata kama ni registered kama sole proprietor, lakini ni mtu wa kawaida, wakaleta mapendekezo yao, na sisi kama kamati tukaona kwamba mapendekezo ya mtu wa kawaida adhabu ya milioni 10 mpaka 30 ni sahihi kabisa, na wale kampuni milioni 30 mpaka 50. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hii kazi ya kuharibu biashara za watu wengine ni biashara ambayo inaua biashara kubwa. Na hata tulipokuwa kwenye kamati walikuja watu wauzaji wa bia, wanasema mtu amekamatwa, lakini wao wamepeleka kesi, lakini mwisho wamekuja kutozwa faini ya milioni 5, wakati yeye faida yake tu ni zaidi ya milioni 50 ya ile biashara. Kwa hiyo wakaona kwamba ni lazima kwanza adhabu iwe kubwa, lakini pia kuna kipengele mwisho kule kinaendelea 1.5% ya gharama ambayo atatozwa mtu. Sasa jambo hili tukaona kwamba ni sawa na nashukuru serikali ilikubaliana nalo, lakini kuna kitu hapa ambacho mwathirika huwa hashirikishwi kwenye ile pre-bargaining. Mheshimiwa Spika, jambo hili liingizwe kwenye sheria au kanuni kwamba mwathirika ashirikishwe kwenye ile pre-bargaining, kwa sababu inapofanyika mwathirika hajui kwamba nini kimeonekana, haonyeshi kile ambacho yeye amepata athari gani na jambo hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, katika jambo hili pia kuna swala ambalo lilitokezea hapa mwaka wa nyuma kwamba makampuni ya simu haya, sisi hatuna makampuni ya simu tuliochukua agent. Kwa mfano hatuna Nokia hapa, lakini tu walikwenda kukamata watu Kariakoo pale. Hii fair competition hii Ya nini ukasema hii ni copy, hii ni nini? Sisi hatuna. Kwa hiyo zikachukuliwa simu za watu na hazikujulikana zimekwenda wapi. Mambo haya fair competition, watende haki, wasijiingize katika mitego ya biashara za watu wengine. Wakija tutalinda biashara zao, lakini kwa vile hawapo, kwa nini unaenda kuwasumbua pale watu Kariakoo wanauza biashara zao, wewe wenyewe wamenunua huko nje, waende wakakamatwe huko, lakini sio hapa, kwa sababu jambo hili wamenunua, wamelipa kodi na wao wanalipa kodi. Mheshimiwa Spika, hilo nilikuwa nachangia. Mchango wa mwisho Mheshimiwa, naomba nimalizie tu kidogo hapa. Mheshimiwa Spika, kwenye hii swala la tume hii ya haki shindani, tunaipongeza serikali kwa kuipa kwa kutusaidia kurekebisha hii, kwa sababu mwanzo ilikuwa ndio yenyewe tu inatoa adhabu, lakini sasa tumebadilisha kwa sababu katiba ya Tanzania ibara ya 107A ndio ambayo inampa haki mtu asiporidhika aende akakate rufaa. Sasa ilikuwa hakuna haki hiyo. Kwa hiyo sisi tulipendekeza hiyo na serikali imekubaliana nalo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuleta mswada huu. Lakini sasa katika jambo hili, hii tume ilisema kuna jambo ambalo lilikuwa ni mwiba sana, ambayo ilikuwa inapendekeza kusiwe na ukomo wa kushughulikia jambo hili. Kwa mfano kama kampuni imenunua hisa, lakini baada ya miaka 100 akaonekana ile hisa alinunua kimakosa, zichukuliwe zirudishwe kule, ambayo ilikuwa sio sahihi. Sasa sisi tulipendekeza kama kamati, na nafikiri na tunashukuru serikali walilipokea, kwamba kuwepo na interval kati ya wao. Mwanzo ilikuwa ukomo ni miaka 3, lakini tukasema tuongeze mpaka miaka 10, na hilo imekubalika. Naipongeza serikali kwa kulipokea hili, naunga mkono hoja.
Asante sana.